Niliyemtamani kaja.
Wewe kwani jana pale tuliwaambiaje? Wewe jana unakumbuka? Wewe jana ulikuwepo? Baada ya mechi Yanga mtu kula chuma tano.
Nilikuwepo.
Ulikuwepo eh? Tuliwaambia sisi tunamtaka nani?
Mamelodi Sundowns Sandawana.
Swandawana, Wasandawana si ndio tulikuwa tunawataka.
Wala si wanajiita wa kijani na wanjano, na sisi wa kijani na wanjano.
Na hiyo tulikuwa tunaitaka.
Sasa tuone nani anang'ara.
Kwanza fuatilia jengo lao na jengo letu lipi kali? Fuatilia. Fuatilia.
Majengo tena godi.
Fuatilia jengo lao na la kwetu lipi kali?
Hapo mimi huyu hajasoma na kutafuta infrastructure ndo zinapoanza. We have a good infrastructure. For example, jengo
Kudadadadeki. Hii ni vita ya rais wa kafu na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
unaielewa hiyo?
Sio vita tu ya kawaida. Wewe unajua unachukulia vita kama mpira mpira tu. Vita ya rais wa kafu.
Motsepe na maanisha Sepe.
Sawa. Ndio timu lake lile. Si ndio timu lake lile kamwacha mwanae.
Na nani?
Na rais wa vilabu barani Afrika, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Yaani huyo ndo anatetea haki za vilabu vyote barani Afrika.
Anamaanisha kwa maana inawezekana hata akina wote vilabu vyote yeye ana uwezo wa kuvihukumu kwa sababu ndio mwenyekiti.
Paka Mamelodi.
Ina maana kutolea mfano Mangungu akagombana na nani, yeye ana uwezo wa kusuluhisha.
Yeah. Yaani yule mwenyekiti wa Mamelodi akigombana na Mangungu, injinia anaingia pale.
Anaweza akasuluhisha.
Wewe Mamelodi, wewe unamsumbua Mangungu.
Kwa nini ufanye hichi? Na kuhukumu hichi na kuhukumu hichi.
Huyu ni Dunduka, ni mtoto wa mwisho mnyonge. Usimuone.
Wale ni wanyonge.
Yaani mfano Dunduka si mnyonge, anaonewa na yaani Dunduka mnyonge.
Ni mfano kumbe lakini.
Kwa Dunduka kila siku anaonewa na National Ahli.
Sawa.
Manake
Yule bwana anapigwa hapo ajisingiza nimekufa kiume kila siku.
hapo umeona madunduka walivyo? Si imepangwa hiyo, si imepangwa. Wamekutana na National. Yaani wao washajua kabisa washatoka, wao ni mwaka robo, wanasema sasa wanaanza kutubeza sisi. Haya, Mamelodi yao sasa. Sisi tu
Brazilians.
Sio tunasemaje?
babu
Wananchi tuna midadi hata sisi tuliwatamani, wamekuja Mamelodi kwa watoto tunawataka.
wa Jangwani.
We have a good player, we have a good team, we have a quality players.
Hakuna siku nimefurahi.
Tuna uongozi. Unanishinda mimi God? Yaani mimi nilikuwa na somo kali lakini imekata.
Furaha ya kweli hiyo kutoka moyoni.
Brother, hakuna siku nimefurahi kama leo.
Kama leo.
Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Watanzania kuna vitu hawaviamini, sawa eh?
Wangu
Nisikilize vizuri, sawa? Young Africans wakati wanatoa dozi ya 5-5, 5-5. Yaani anavyopigwa Kolo, sio amepigwa Ihefu, sio nani, kauli zinatoka nyingi. Yaani watu hawaamini kama tunashinda kweli kwa sababu tuna squad. Yaani watu hawataki kuamini. Unamwona Mamelodi huyo anakuja. Yaani tutakavyomdhalilisha pale Benjamin Mkapa.
atashangaa.
Sisi tutakavyomdhalilisha Benjamin Mkapa.
Godi, kuna kitu kimoja. Mungu anakupa, wanasema Mungu akupe unachokitaka na kukupa unachokihitaji.
Unachostahili kupata.
Mimi basi, yani quality, unajua Mungu hapendi mnyonge kila siku afanywe hivyo. Bwana huyu mbabe, mimi nimpe mbabe mwenzie.
Yaani mimi nawaangalia, ujue nawakadiria.
Kafu wenyewe sasa hivi wanaiwaza mechi ya Yanga na Mamelodi.
Leo uangalie jicho langu lilivyo la uchungu, yani
Basi umefunga goli basi. Basi goli.
takuntengua somo.
Basi.
Sije kama mlikuwa mnamwombea Mimosas.
Mimi sawa nini sisi?
Kwani sisi mtoto mdogo
Huyo tukutane naye nusu hapo, kama anaweza kupenya, tupige sisi tuingie finali tuchukue kombe letu.
tufumue tuende kwenye finali tubebe kombe tukae tu.
Si ndio mahesabu yetu? Yaani hapa hapa pangua watu mapema. Pangua ile finali alokuambia makamu. Ile itathminini vizuri.
Inaenda kujirudia.
Kwa sababu sisi tuko kwenye qualify ya nne, wale waliokuwa ya tatu ndio wanacheza na ya nne, waliokuwa ya kwanza wanacheza na ya pili.
Hajaongopa. Ndio.
Ya tatu ndio wao hapo juu yetu wako Aseke Mimosa sio na TP Mazembe pale. TP na experience na Aseke ndio. Alafu
Petro na TP Mazembe.
wale si ndio wako chini pale, make Makolo wa kwanza. Wanaofuatia ni
Aseki Mimosa sasa. Anapatia
Aseki na Simba kule, mshindi ndio anakutana pale. Alafu hapa kuna mshindi ambaye anaenda kucheza na National, si ndio? Ndio ambao ndo sisi. Wacha tugee.
Kwa hata National akija.
Babu, hii ni knockout stage.
ile wetu.
Anayekupiga ngumi ya sikio unampiga jicho.
Ana
Akakuuliza unaonaje, mwambie unajisikiaje. Ndio stage tulioko sasa hivi. Mtu anakuja Benjamin Mkapa anapigwa ngumi ya jicho.
samani Godi.
Tukienda kwao akipiga sikio sawa.
Umeshaongea sana ndugu yangu. Wapigie South Africa. Nadhani wewe umekaa sana South Africa na mechi ya mwisho dhidi ya nani wale?
Hawa nani Rivers Nini wale walikuwa Marumo Gallants, tulikuwa
Mogara.
Ulijifunza ndio.
pale.
Mechi unaionaje?
Kwanza zawena
Anasema mechi ni simple sana.
izindaba
Anasema yani watawazaba Mamelodi.
zandaba ndota
Yani watazaba ndota, yani magoli mengi sana watafungwa Mamelodi.
itinka tu nga nga nga
Watapigwa mpaka watalia, sisi Mamelodi yake goli noma.
Mamelodi musanda wena
Yani hao Mamelodi Masandawana
kundi ndianza uja kita
wanajuta kweli kupangiwa na Dar es Salaam Young Africans.
hoi tigira ha tu ti
Wakiangalia nyuma yupo Pacome Zouzoua.
adibulike ha uba benja mimi kapa ut hadia o ti
Wakija Benjamin Mkapa kuanzia goli 3 mpaka 4.
umusandu wena izindaba ndota
Hao Masandawena watajuta hizi ndaba, watazabwa ndota.
Wewe tupe shairi fumao.
Mimi nilisema tu wananchi tuna midadi, hata sisi tuliwatamani. Wamekuja Mamelodi kwa watoto wa Jangwani.
wajangwani
Goli hazina idadi, tutamuua Benjamini.
Benjamini.
Waleteni tuliwatamani hao.
Yani mimi jamani, mimi niwaambieni ukweli,
Na wadu.
Napita shairi.
watu wanatakiwa waangalie squad ya Yanga ubora wake, waangalie Mamelodi na ubora wao. Mamelodi kwenye ligi mpaka sasa hivi sikosei, leo ni tarehe 13, wamecheza mechi 17. Mechi 17 wana points 45.
Ndio.
Hawajapoteza hata mchezo mmoja kwenye ligi yao ya nyumbani.
Ndio.
Wana sare 3. Sio, umenielewa? Kwenye michezo 17 wameshinda michezo 14. Hizo ni hesabu. Sio, umenielewa? Young Africans wamecheza michezo 18, wamepoteza mchezo mmoja, wana points 49. Umeiona Yanga? Yaani wale wana points 43, 45, sisi tuna points 49.
Yanga 49.
Tumeacha 44, tumeacha point 4.
Gap kubwa sana.
Hata wakipewa mchezo wa 18 wacheze washinde, wao wanakuwa na 48, sisi tuna 49.
Sisi tutakuwa tumewazidi moja.
Tumewazidi. Hizo ni hesabu za akili. Yaani mpaka saizi kwenye michezo 18.
Chengine Godi, hizo takwimu alizotoa Godi na inakuonesha kwa nini mabingwa wanakutana. Kwa nini mabingwa ilibidi wakutane. Dar es Salaam Young Africans anaongoza ligi yake ya Tanzania bara NBC.
Tumeelewa. Sasa hizo
Mamelodi pia anaongoza kule. Wenzetu basi endelea Godi.
data wapelekeni wa Tanzania, waelezeni ukweli ubora wa Yanga, waelezeni ukweli ubora wa Djigui Diarra.
Ndio.
Djigui Diarra ni sawa, yule Williams ni goalkeeper mzuri, lakini level ambayo Diarra anayo ni level kubwa sana. Sio, umenielewa?
Sana.
Tamanini sana kuona bato ya Shalulile na Ibrahim Bacca. Tamanini kuona. Alafu nendeni mkaangalie eneo la midfield ambalo litakuwa na Pacome Zouzoua, Khalid Aucho na Mudathir Yahya. Basi Mudathir hiyo mechi lazima aingie kambani. Weka pale hela ubaoni pale, simu lazima iite.
Utaki tunapiga simu.
Simu lazima iite kwa Mudathir. Tunaingia kambani kwa Mudathir Yahya basi. Tutaingia kambani kwa Pacome Zouzoua. Hiyo nakupa leo. Itakapofika tarehe ya mchezo sio kaniona mchawi. Hiyo ni mipango kulingana na quality tulionayo.
Basi.
Muda anaingia kambani. Sawa. Pacome anaingia kambani, Aziz Ki anaingia kambani. Goli zitakuwa 4. Nani atafunga magoli mawili kati ya wachezaji? Hilo libaki kuwa nimewaachia kama homework. Ila mengine nishawapa.
Alafu tunaenda kwao tunashinda goli moja tu au mawili tu.
Alafu Yanga hatujawahi kuwa na hofu ugenini, haswa kwenye hali za South Africa. Ndio maana mimi nilikuwa nawataka nyinyi mlikuwa mjui. Hatuna rekodi mbaya ya South sisi. Rekodi yetu ni nzuri. Mtu katufunga pale sare, pale Mamelodi, pale kwenye uwanja wa South Africa. Yaani mtu katufunga sana pale, sisi ni sare.
Basi.
Katika nchi zote tulizowahi kuzigomboa sisi Young Africans, nchi ya mwisho kabisa ambaye ndo mziwanda wetu ni South Africa.
Basi
Ndio tumemgomboa, wa mwisho kabisa kumgomboa ni South Africa. Shukrani yao kwetu ni sisi kuingia nusu finali. Yaani hicho ndo shukrani yetu. Kama mwaka jana wametugaia kuingia nusu finali kupitia kuingia finali kupitia kwa nani?
mzee wangu
Kupitia kwa wale tuliocheza nao robo, tuliocheza nao nusu, wale Rivers, sio Rivers bana, Marumo Gallants,
Mwalimu Gara.
Mogara.
wale tuliocheza nao, yani ile ambayo walitugaia kama shukrani, wanapaswa kutugaia na hii ya Mamelodi. Yani watugaie kama shukrani tuingie nusu finali. Brother, Nusu fainali sio ya kila mmoja. Robo inawezekana na madunduka wakawemo, ikawa ni sehemu yao, lakini nusu fainali iko kwa ajili ya Yanga, na Yanga ndo ambao tunaamini kwenye nchi yetu tunaenda kuligomboa taifa kuingia nusu fainali.
Ndio mwaka wao na ndio sehemu yao. Basi.
Sasa mimi swali langu, tusije tukaingia fainali, nusu fainali, alafu akaanza kusema wao walicheza mwaka fulani.
Kasema Mamelodi wabovu.
Hapa hapa tuko wanaume wawili, wao umepewa National, mimi nimepewa Mamelodi.
Hatutaki kuzusha historia zenu. Tuambie God, atuambie kabisa lini amefika nusu finali.
Nusu fainali ndio swali langu hilo.
Tumefika anaanza kuleta mambo yake kayachimbua.
Yaani kama kuna kolo akachimbue, basi tuchimbue wote huko kwenye kuchimbua.
Kabisa.
Lini wamewahi kucheza nusu fainali? Manake mkakati wetu sisi wa kuingia nusu fainali, brother, nakwambia huko leo. Huko leo. Leo.
Yaani leo ndo mnaenda kufanya
Yaani leo mikakati yetu leo hakuna kulala mdogo wangu.
Kabisa.
Mikakati leo. Mradi tushamjua tunayecheza naye.
Ukisikia
Mikakati inaanza leo.
mikakati gani hiyo?
Sasa hilo tuachie sisi. Kwani mzee Mpili hujamuona hapa?
hoja bwana mzee Mpili.
Hamjaongea na mzee Msumi hapa?
Ujinga wenu, acheni maneno mengi kuongea. Msimalize maneno mengi. Mtawaamsha watu bila sababu yoyote. Kuna maadui hapa, wako wapumbavu hapa, msiamshe watu. Oho.
Kimya.
Mbona nyinyi mnaongea sana nyinyi? Unajua sio kweli hapo. Toka pale wanaongea tu. Confidence ni ya timu ya mpira, huwezi kuongea maneno mengi ukamaliza yote. Yaani wewe unawafuatia watu, unawaamsha.
Waonekane tunayofanya najua.
Unataka sifa. Sio sifa hiyo. Acheni kuongea dabi ndani ya uwanja, wanachama wajae, ndio inavyotakiwa, sio kuongea sana.
Mashabiki.
Umemwona Mzee Mpili? Noma, haifai.
Noma.
Maneno yenu haya hayafai. Acheni upumbavu. Hawa watarusha.
Kwambia maandalizi ndo hayo.
Mapema ameshaanza.
Umeyaona maandalizi haya?
Ndio maana hataki siri ajue mtu yoyote.
Subiri. Sisi tulivyokuambia maandalizi yameanza. Unaona vyuma hivi? Kashakwambia mashabiki wajae uwanjani. Yaani Mamelodi hawezi kufa kinyonge. Yaani
Mzee, mnaendelea kuongea.
mtu asiye akaingia kwenye 18 zetu, alafu eti mshabiki wa Yanga kabaki Bukoba, mshabiki wa Yanga kabaki sijui labda Geita huko. Tunataka mashabiki waje uwanjani tumalizane na hii mechi. Ndio maana mzee Mpili kakwambia kabisa kwamba kimya, alafu shughuli tuwaachie wenyewe.
Basi. Shughuli imeisha.
Mbona kama bado unamtamani? Mbona kama bado unamtamani?
Mzee anasikitika, anasema mnaongea sana mzee.
Hawafai bwana, acha wewe ndio na radio.